Tutaona Warumi 3 na Danieli 4. Nabii Danieli alitafsiri ndoto ya pili kwa mfalme Nebukadneza. Hii hata hivyo ilikuwa zaidi kuhusu mfalme mwenyewe. Katika ndoto, mfalme alilinganishwa na mti mkubwa ambao ulitoa kivuli kwa wanyama na samaki na ndege na matunda yote. Lakini mti huo ulikatwa. Sikiliza Nebukadneza akisimulia sehemu hiyo ya ndoto. Akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafekeni matawi yake, yapukusheni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake, wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani ya mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zipite juu yake. Danieli alisita kumweleza mfalme maana ya ile ndoto. Kile Mungu alimwonyesha Danieli ni kwamba mfalme angekuwa mwendawazimu na kuishi kama mnyama kwa miaka 7, lakini akili zake zingemrudia. Wababeli wangemrudisha katika kiti chake cha enzi. Hii ilitokea mwaka mmoja baadaye, wakati Nebukadneza alijivunia kazi ya mikono yake, sababu ambayo ilifanya ufalme wake uchukuliwe kutoka kwake. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli kubwa niliojenga mimi, uwe kao lango la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu kwa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yao yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yoyote. Gundua kile mfalme alipaswa kujifunza katika miaka hii saba. Alipaswa kujifunza kwamba Mungu anachagua viongozi wa serikali. Ndiyo sababu tunapaswa kutii sio tu viongozi bora, lakini hata mbaya zaidi. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni mkubwa kama wanaotumwa nawe, ili kuwalipizia kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe kinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Na hii ndiyo sababu Mungu anataka tulipe kodi. Serikali inamfanyia Mungu kazi na kuadhibu maovu ya watu na kuwatia moyo watu wema. Kazi hiyo yote inachukua pesa, ndiyo sababu tunapaswa kulipa ushuru mzuri. Na hii ndiyo sababu tunapaswa kuheshimu mamlaka ya kiserikali na kazi ya jeshi la polisi. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo juu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri.
Sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa hao ni wahudumu wa Mungu, wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote kazi zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Tuliposema katika video zilizopita kwamba kuna kikomo kwa mamlaka ya serikali, tulikuwa tukifundisha ukweli wa kanuni. Lakini itakuwa makosa kufikiria kwamba mamlaka yenye mipaka ni mamlaka yoyote. Kinyume chake, watu wenye imani wanapaswa kutii sheria zote na kanuni isipokuwa zile zinazokiuka dhamiri zao. Tunapaswa kuwa bora zaidi, na hivyo ndivyo tulivyonyamazisha ujinga wa wanaume wapumbavu ambao wangejaribu kutuelezea kama wavunjaji wa sheria. Hapana, sisi si wavunjaji wa sheria. Tunaamini kwamba Mungu aliwaweka watu ndani ya vyeo vya mamlaka. Yesu na Petro, watu wawili ambao walifundisha wazi kwamba tunapaswa kutii mamlaka ya serikali, wote waliuawa na serikali ile ile ambayo walilipa ushuru. Na hiyo inaweza kutokea, kwani hatuwezi kutarajia kuchukuliwa kuwa wazuri kuliko manabii, na hakika sio kuwa bora kuliko Masihi. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio na nyumba mwake? Tunapaswa kulipa kwa uaminifu deni zetu, kushika amri 10 za Mungu, kutii sheria za nchi na kumpenda kila mmoja. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Katika video yetu inayofuata tutaangalia mpango wa Mungu kupindua nguvu mbaya ambazo kwa muda mrefu zimedhibiti dunia.